Hujambo na karibu ndugu mtazamaji wa Ubembe TV. Leo tuko live kabisa, tunakuomba ni siku nyingi baada ya unafata live za kwetu, lakini bado ulikuwa hujatuona kwenye live. Tunakuomba usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment na kusambazia wengine. Leo tuko na mwaliko rasmi, ni mbunge, mgombea mbunge wa kitaifa ambaye ni Dalton namba 35. Inakubidi uweke hii namba kwenye sera zako, uzijue namba yake ni ngapi, ni 35. Ni mengi zaidi utakwenda kujua kwa ajili yake. Usikose kusubscribe, pia kulike na kucomment. Ujambo kiongozi?
Jambo sana bwana journaliste.
Ni watu wengi wangependa kujua sera zako, aiza mbinu za wewe kufuatilia na kupenda kugombea, imekuwa nini imekuumiza kwenye roho kusudi ugombee kwenye ubunge?
Kwa ukweli ya kwanza nitaenda kukumbusha kama kwa majina naitwa Ingenieur Munda Batu Kasukulu Dalton, niko candidat député provincial numero 35. Nimechukua maamuzi ya kugombea ni juu ya kufatana na ujuzi yenye nakuwa nayo juu ya tarafa la Fizi, zaidi sana kupitia kazi ya kilimo, kazi ya ufugaji na kazi ya uvuvi. Cha pili, nimeenda gundua ya kwamba tarafa letu la Fizi linasongwa sana na matatizo kama vile ya njaa. Sasa tunakuwa huku kama vile wafanyakazi wa serikali kwenye tarafa, bali tunakuwa hatuna msaada ya wanabunge kungazi ya jimbo hata kungazi ya taifa, ala ile tunasema deputation nationale.
Taifa.
Sasa sisi kama vile watoto wa Fizi, sisi kama vile wataalamu tumetambua ya kwamba hatuwezi kuikalia kulaumu tu bale ba député benye baliweza pita mbele, alafu ke na sisi tunakuwa na tunakuwa pamoja na raia. Ilibidi sasa tukamate maamuzi, wala mimi nikamate maamuzi ya kusema inabidi kwa muhula huu nigombee ili niende nipate nguvu kutoka kwa raia kwa kwenda kuitetelea kungazi ya jimbo, wala ile tunasema kwenye députation provinciale, kwani ni province tunakuwa na sifa, hata kwenye tarafa tunakuwa na sifa nzuri.
Deputation provinciale.
Matumaini ya kwamba kama tunakuwa pale, ile mawazo yetu itaweza kuchangia kwa serikali ya jimbo ili tuweze kupiganisha njaa na umaskini yenye inasumbua mtoto wa tarafa la Fizi.
Ndugu mtazamaji wa Ubembe TV yetu, namba ya kwake ni 35. Usikose kuiweka kwenye roho yako, yani namba yake Dalton ni 35. Mheshimiwa Dalton, tarafa la Fizi ni tarafa ambalo lina pori nyingi, kuna sehemu nyingi ambako hawalimi, na wewe kama engineer ambao umesomea kilimo unaweza ukawaambia watu nini ambao hawathamini hiyo pori ambao hiyo katika tarafa la Fizi?
Kwa ukweli tarafa letu la Fizi ni kubwa na tuna maeneo mengi mazuri kwenye watu wanaweza endesha kazi ya kilimo, wanaweza endesha kazi ya ufugaji, lakini unajikuta kama wengi hawana uwezo. Raia yenye kuendesha kazi ya kilimo inakuwa raia yenye haina msaada yoyote. Hata sisi wenye kuwasindikiza tunakuwa pia na malimiti, hatuna uwezo, tunaishia labda kuwahimiza wala kuwafundisha.
Zaidi.
Me ile msaada kabisa ya kusema inaweza kupatikana kupitia njia ya kisiasa wala ya wafanya siasa wa tarafa la Fizi kwenye jimbo au kwenye taifa haiko. Na ile ndo maana niliamua nigombee, na wakati ya kampeni niko napita wajue kuchagula, kwani batu wenye banapashwa kuchaguliwa ni bale batu wenye watangalia nyuma kwenye banachaguliwa ili waje wakalime.
Wanabunge wa Fizi banapashwa pia wawe wanalima ili ile pori yenye tunasema kama iko wala ile maeneo ipate kupunguka, tuondoe ile pori tukitia mashamba, na sio tu kuachia raia, kwani hakuna mtu ambaye anazaliwa mkulima na hakuna mtu ambaye anazaliwa mwanabunge. Ni maamuzi, na wakati una maamuzi mtu anaichukua wakati anakuwa anajua matatizo fulani, anasema basi napashwa kufanya hiki ili nipiganishe hii matatizo. Na ni ile wanabunge wetu batoto ya Fizi be wanachaguliwaka, bakisha pita habangali yake nyuma kusema bachangie kwa kuweza kupiganisha njaa na umaskini. Tazama kweli tuna maeneo me tunajuliza kwani ni tunaweza endelea kuwa tunaleta chakula nje ya nchi? Wenye tulichagula wale walichaguliwa hapo mbele baliambia serikali nini ili serikali hije sasa isaidie raia ya Fizi? Me kwa leo tunawaona wanakuja wengi, wanasema panapenda bachaguliwe na bale walichaguliwa mbele na shie ba mupya, tunakuya tena kwa ile ile raia yenye kuteseka kusema tunaomba ituchague. Na ni ndio maana niko naambia raia, baambie bale bote bakandida wala badepute watapita, babaagize kusema kila mtu awe na mashamba Fizi, kila mtu awe na miradi Fizi. Ile itatusaidia kuchangia kwa kupata chakula na kwa kuweza kupiganisha umaskini. Na wakati wanakuwa na mamiradi watajua pia kutetelea ile magumu ya raia kwenye ubunge wa jimbo hata kwenye ubunge wa taifa.
Wa Ubembe TV, nikujuze kuwa tarafa la Fizi ni tarafa ambalo lina mapori mengi, ni pori, sisemi shamba mengi, nasema pori mengi ambayo sehemu mingi hawalimi, lakini ni majani mtupu ambayo inasumbua. Lakini huyu ambaye niko naye hapa ni engineer, yani mkuu kiongozi, amesomea kilimo. Inabidi mjue nani wa kuchagua ambaye atasaidia tarafa la Fizi. Kiongozi, kuna watu wangependa wajue sasa kilichokuumiza wewe kama wewe kwa kugombea imekuwaje? Umekaa nyumbani ukafikiria nini kusudi kagombee kwenye ubunge kipindi wewe ni mkulima? Sasa ukaonaje watu wanaweza wakapata nini kwa hiyo kulima, kwa kuwa wengi wameishi maisha nyumbani, wanatamani wapate gisi ya kulima, hawapati msaada wa kulima. Wengi wametamani wapate hata wengi walimaji wanalia sana wapate matrakter ili trakteri ziwasaidie kwa kulima, kwa kurejesha kazi za kilimo, kwani trakteri kilima inaweza kumsaidia kama siku mbili inamaliza shamba yake yeye tu kuja kupanda. Sasa sijui utasaidia nini wakina mama ambao wanajituma sana kulima ili wakulishe tarafa la Fizi nzima.
Ndiyo, kwa ukweli benye kuendesha kazi ya kilimo tarafani Fizi ni raia, na ni raia uwezo mdogo, na nakuwa nabo hii yote miaka nikiwasindikiza kwa mashauri, nikiwatetelea kwa namna yangu kama vile mkuu wa kilimo tarafani Fizi, nikiwafunza kama vile mtaalamu wa kilimo. Me hairizishi, kwani raia ya tarafa la Fizi inaomba mchango ya kila mtoto wa Fizi. Na kwa wakati hii sasa nimetambua kama wafanya siasa ni watu wa lazima penyewe wanapaswa kuchangia ili mkulima aboreshe kilimo, na nimetambua ya kwamba hawafanyi kitu. Sasa hatutaikalia kubalaumu, ni vema na sisi tujitokeze tuambie raia kama watupatie sasa na sisi ile manda wala hii manda watuchague ili tusonge juu zaidi kwa kwenda kuwatetelea. Kwa ukweli tumetuma watu inakuwa miaka tatu, mara tatu,
Miaka 5 zaidi.
Ndio inakuwa mara tano, mara tatu ya uchaguzi. Hii ni mara ya nne sasa. Hatutabakilia huku kulialia, kwani sisi ni wataalamu, tutajua nini ya kuwatetelea. Kwa leo Inabidi mkulima kama anaweza kuboresha kazi yenye iko naendesha apate mikopo, mikopo ya kilimo, na kati ya mikopo ya kilimo kunakuwa ile tunasema tracteur, jembe ya kulima wala mashine, kunakuwa mbegu, kunakuwa pesa, kunakuwa mafunzo, kwani maeneo ziko tele. Me inabidi sasa tuwe na batu bakutetelea bale bakulima kungazi ya jimbo kule kwa ensemble, kunakuwa loi wala sheria zenye zinakuwa vote juu ya kuweza kuendesha maendeleo ya jimbo. Sasa utakuta zile loi wala zile sheria zinakuwa vote, me unakuta kama haziko kabisa
Haziheshimiliki,
na haziko kabisa
hawazitie kwenye chanja, yani karibu sana za kuzitetea.
hazihusu kabisa na kwa bitu vimoja kama vya kukopie sijue wapi. Na ukikia tizama huku chini maisha ambayo mkulima anakuwa nayo, ile sheria imsaidie kitu. Cha pili utakuta kama gouvernement yetu provincial kama vile gouverneur wa province, gavana wa jimbo hanaweza kuwa na nia ya kusaidia tarafa la Fizi, me anakosa watu wa kumsaidia na mawazo.
Gavana wa jimbo, raia
Juu ya nini? Batu benye wanatumiwa kule sio wataalamu. Donc utakuta badepute yetu benye kwenda kumansamble bitu ya kilimo wala ufugaji wala uvuvi ni bitu ambao hababielewi, na ile inatuma banakosa hata mawazo ya kusema wanaweza kuambia ule mkuu ili angalie namna gani ya kusaidia raia ndani ya tarafa.
Tarafa la Fizi lina njia nyingi za kupata aiza za maisha. Maisha ya Fizi. Fizi ni mji mkubwa ambayo unaishi kwa njia tatu. Tukisema kilimo, mvuvi, pia na majimbo, yani minere iko tarafa la Fizi. Sasa sijui wewe kama wewe unaweza kaambia nini tarafa la Fizi, aiza ule shabiki, aiza votant, ule mwatavote wa chini hajue nini tarafa la Fizi ni ukubwa zaidi, lakini haiendelei, hata barabara hakuna. Sijui wewe kama vile mbunge mgombea unaweza kaambia nini wafanyakazi aiza wote wa tarafa la Fizi?
Ndio mashauri niko naenda napatia raia ni ya kusema kama batu baangalie kazi gani ya lazima kwao kwa maisha yao. Na ni kweli utakuta batu bengi wanaishi juu ya kilimo. Kuna kwa wale wanakuwa na makazi kama vile ya ufugaji, ya uchuruzi na hata wachimba madini. Me wengi kabisa utakuta wanapatikana mwa hizi kazi tatu: kilimo, uvuvi, ufugaji. Na ni bale niko nabaonesha kama hizi kazi tatu ni kazi zile zinaweza kusaidia batu kuboresha maisha. Juu mu vision yangu utakuta nisema kwa Fizi iwe na umoja, kwa Fizi yetu iwe nguvu na iwe na maendeleo ya kudumu, inabidi tumalize njala, inabidi tumalize umaskini. Ni ile tunasema zéro faim et zéro pauvreté pour un Fizi uni, fort et prospère. Na utakuta ni juu ya njaa, ni juu ya umaskini, ndio maana mizozo haishi, ndio maana watu wana mabunyumba inaharibika, ndio maana utakuta watoto habaendeleshi masomo, banaishia kama ni niveau ya diplome na banaishia pale juu uwezo ya wazazi ni ndogo na kadhalika. Kazi yenye inaweza kusaidia zaidi sana ni hiyo kilimo. Juu wakati unalima batu watapata chakula, batu watapata pesa. Na ndio maana niko naimiza watu kwa kusema tuangalie kwa wakati banani tunapashwa kuchagula, na tu basi sana badepite benye batapita kama vile mie, tuangalie nyuma, tukue kwanza na mashamba huko, kila depute akuwe mfano. Cha pili niko na sema mu politike yangu, viongozi kama vile ba chef de secteur Banapashwa kuwa na mamiradi ya maendeleo kama vile mashamba. Ba chef de groupement banapashwa kuwa na mashamba, ba chef de village, makanisa, mamasomo, makushe zote za masociété civile. Tu kwa muhula huu tujikaze kwanza, tufungule mashamba, kwani tukifungula mashamba kwa pamoja ili itatusaidia kuweza kuzaisha zaidi sana mazao, na ni ile itachangia kwa kupiganisha njaa na umaskini. Na wakati tunakuwa na chakula hata pia pesa, na zile wakati tunapata pesa zitatusaidia kuweza kujibu kwa matatizo fulani ya nyumbani. Na kama wanatuchagula sisi, tutaenda pia kukumbusha, kusukumana na serikali ngazi ya jimbo, ili tuangalie matatizo kama vile ya barabara, pia matatizo kama vile ya maji, matatizo kama vile ya usalama, matatizo kama vile ya electrification wala umeme, ili serikali sasa ifanye ile kazi. Juu kuna kwele kazi ambayo raia inaweza kufanya kwa pamoja na sisi wanabunge, kwani sisi tuko watoto wa tarafa la Fizi. Tunaweza kuchangia pia kwa kuzalisha wala kuwa na tukiwa na mashamba zetu. Na kuna kuwa ile kazi ambayo tunapashwa kuwa tunalomba serikali ndo ipiganishe, tuipiganishe serikali ili ifanye ile kazi huku kwetu. Na ni ile nimetambua ya kwamba wanabunge wengi ambao tunawatuma kule wanakuwa hawana zaidi sana ile ujuzi, ile utaalamu, na hawaelewi kabisa magumu ya raia iko kunivo gani na nini wanaweza kusema, wanaweza kulomba kwa serikali ili na ilete wala ikiwe kusaidia. Ni ile kwa machache naweza kusema.
Watu wengi hawajaelewa, raia mengi wanasubiria sana kupata kitu kusudi wavote mtu wapate kitu. Sijui wewe unaweza ukaambia raia nini, maana na uexplique raia wewe ni namba ngapi, uexplique raia bien bien kuwa wanasubiria wapate kitu kusudi waende kavote mtu. Sijui ile mbinu wewe kwako umeitembeaje?
Ndiyo, na nafikiria unaweza kuwa na haki ya kusema vile, mie mahali popote niko napita sijaona raia kabisa na niomba kitu.
Wanaomba t-shirt, aja kofia, tupatie kofia, tupatie nini?
Wala wanaomba t-shirt, na zaidi sana wanasema kwa kupenda kuonesha kama ni mtu wangu, ni ile wananifasiria niwapatie t-shirt watu waone kama yeye ni mtu wa Dalton.
Imekuwaje?
Alors, mais ile kusema kama wanalomba kitu kama vile hela, ndiyo, mais sio sana, paske kuna kuwa maneno mimi nawaonesha kusema magumu tuko nayo ni ya njaa na umaskini, na kuwa na wasii tujue gisi ya kuchagula, tuchagule wanabunge wenyewe wataenda kututetelea kwanza gisi ya kupiganisha njaa na umaskini kwa pamoja, na watu wanasikia ile ujumbe na wanaifurahia sana, na ni ile inatuma wasilombe.
Neno yako ya mwisho kwa watazamaji wa Yamba Letu, na wakumbushe namba yako tena ya uchaguzi kwa ubunge wa kitaia ya kia mkoa. Uexplique namba yako na uexplique neno yako ya mwisho kwa watazamaji ambao wanatufuata kwenye Ubembe TV.
Ndiyo, ni kusema naenda kuomba raia yote yenye kunifata kwa mula huu mahali popote ambapo anapatikana tarafani Fizi, tujitokeze kwa wingi hiyo tarehe 20 mahali popote ambapo tunapatikana, kuwe mvula kusiwe mvula, tujikaze kwanza twende tukachagule ile siku.
Tarafa Fizi.
Na wakati wanaenda kuchagula, batizame nani wa kuchagula. Mie kama vile mtoto wabo, mimi kama vile leader ndani ya tarafa la Fizi, wananijua nimetetelea tarafa letu mingi. Kwa mfano kupitia kilalo ya Nemba imejengwa ni juu ya utetezi wangu. Wafanyakazi wa kitengo cha kilimo wamepata manimero matricule ile ime zaidi ya 100 wamepata manimero matricule ile ni kwa ajili yangu. Watu wamepokea machakula, watu wamepokea mambegu, watu wamepokea majembe juu ya kuweza kuendesha makazi mu maeneo zao. Ile ni juu ya Lobbying yangu wala utetezi wangu. Madépôts zimejengwa na mradi wa PICAGL, macoopératives, maassociations zimepata pesa.
Na hapo bado ulikuwa hujakuwa mbunge. So ukiwa mbunge wa wazaji utafanyaje? Utazaidisha Watu waelewe kuwa bado pale ulikuwa hujakuwa mbunge, pale ulikuwa kama kiongozi tu unasaidiza project za kwao.
Ndio.
Sasa ukiwa mbunge utazaidisha hapo.
Na ndio maana unaona nilipata ile bidii ya kusema nigombee, pahali ya kubakia tu kulaumu ke wanabunge ambao tunatuma wafanye kitu, na mimi niko déjà capable, nina utaalamu, nina ile tunasema expérience, nimesha tetelea tarafa la Fizi kupitia vitu mingi. Ndio maana nimejitokeza kwa muhula au kusema raia inichague kwa wingi hiyo siku, ili wanipe nguvu, wanipandishe tena niende kuendelesha ile kazi ya kuwatetelea kwenye jimbo letu la
La Fizi, tarafa la Fizi, tarafa la Fizi.
jimbo Ndio Kivu Kaskazini wala province, na namba yangu ni 35. Donc ile siku mtoto wa Fizi, raia wa Fizi ujitokeze kwa wingi kwa kuweza kusaidia tarafa letu la Fizi, kwa kuweza kupiganisha njaa na umaskini. Unichague mie mtoto wenu, mie kijana wenu Munda Batu Kasukulu Dalton, ili niende kuwatetelea na mutanijije baada ya miaka 5 kwa yale ambayo nitachangia tena wala ndatetelea tarafa letu la Fizi kwenye jimbo letu.
Ndugu mtazamaji wa Ubembe TV, tuko naye Dalton hapa live, ni kama vile tumemaliza mahojiano naye, lakini ni kama vile amekuonesha ni kipi alichokifanya kabla hajakuwa mbunge. Sasa inabidi wewe kama mtazamaji ujue ni nani wa kumchagua. Namba yake ni 35, 35 ndio namba yake kwenye ubunge wa kimkoa ya jimbo, yani député provincial ni numero 35. Usikose kuichagua hiyo namba, utakuwa kama vile unasaidia maendeleo ya tarafa la Fizi. Ni kama vile amesaidia mengi kabla hajawa mbunge. Tarafa la Fizi imepata kupata daraja, yani kilalo. Tumepata kilalo kwa usaidizi wake kabla hajawa mbunge. Watu wengi wamepata vifaa vya kilimo kabla hajawa mbunge, lakini akiwa mbunge sasa, unafikiri itakuwaje? Atasaidia zaidi ya hapo. Sasa inabidi usikose habari hii kama kweli unapenda maendeleo ya tarafa la Fizi. Kuna wengi tumewatuma lakini hawakuongea kitu. Leo ni wa ministre lakini hawasemi kitu. Sasa sijui ukimchagua yeye ni kama utakuwa unasaidia tarafa la Fizi. Inakubidi namba yake ni 35, usikose kuichagua. Asante.